Ebana, mahusiano ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, pamoja na meneja wake tunaweza tukasema Kajala Frida, Kajala Masanja, this time around wameanza kuyaonesha na wanayaonesha kupitia katika mazoezi ambayo wengi wanafahamu kama gym.
Mm. Ya, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walitaka kukiona na walikuwa na expect kutoka kwa couple hii baada ya kuweza kurudiana ni kuwaona wawili hao wakiwa pamoja gym. Kama ambavyo tunafahamu Harmonize amekuwa ni mtu wa mazoezi sana na kwa upande wa pili pia mwanadada Kajala amekuwa ni mtu wa mazoezi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ishafikia kipindi mpaka Harmonize akasema mtu alimuinspire kuingia kwenye mazoezi ni mwanadada Kajala.
Ni Kajala.
Sasa kitu ambacho tulikuwa tukisubiri kukiona ni kwamba wanaanza kufanya mazoezi kwa pamoja.
Ndio. Ya.
Sasa haijachukua muda, this time tunakusogeza na habari ambayo kimsingi ni kile kitu ambacho ulikuwa ukitegemea kukisikia na kukiona ambacho kikiwahusisha wanandoa au wawili hao ambao wameweza kurudiana siku chache zilizopita, nikiwa na maana ya Harmonize pamoja na Kajala, mtu pamoja na meneja yake kama tunafahamu.
Ndio. Ndio. Na Kajala. Ndio.
Sahau pia kwamba baada ya kurudiana na Harmonize, mwanadada Kajala aliweza kupewa umeneja na kwamba ndio official meneja wa Harmonize, lakini pia sio Harmonize tu, ni kwamba timu nzima ambayo iko chini ya record label ya Harmonize anaimanage pia.
Ya. Wa Harmonize. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa wameweza kuonekana mazoezi. Tutegemee nini zaidi tofauti na hiki kwenye mazoezi? Tunaweza kuona kwenye sehemu zingine tofauti tofauti mbali na hapa pia.
Ndio, ndio. Tutegemee kuwaona sehemu tofauti tofauti, na kikubwa pia ambacho watu wengi wanakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, wanasema Harmonize tunakudai.
Mm.
Mashabiki wanamwambia Harmonize sasa.
Mm.
Wanamdai nini? Kikubwa ambacho mashabiki this time around wanakililia ni video ya nyimbo ya Mtaje.
Mm.
Tunajua nyimbo ya Mtaje ni moja kati ya nyimbo ambayo Harmonize aliichora rasmi kwa ajili ya Kajala, mtu wa Jim Jim ambaye alianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, ambaye alikuwa ni rafiki na Wema, na anazidi kukwambia kwamba she is so cute.
Ndio. Yeah.
Sasa wanahitaji wamuone Kajala sasa ndani ya music video hiyo, na watu wengi kabisa nimepita kwenye comment section wanamuomba Harmonize, fanya kweli, fanya kweli.
Mm.
Sasa hivi mwanadada tayari umeshamteka na vitu fulani kaa hizo, alibana alafu ameachia. Kitu ambacho tunategemea tuwaone nacho hivi karibuni pengine ni swala la kuonekana kwenye video ya Mtaje. Ni moja kati ya video ambayo inasubiriwa sana.
Ndio. Yeah.
Lakini pia kuna moja kati ya jambo ambalo Harmonize alidokeza kuhusiana na party ambayo itafanyika siku ya tarehe 25 ya mwezi huu.
Kitu kingine ambacho kimsingi watu wanakisubiria zaidi ni kuhusiana na hiyo tarehe ya tarehe 25 ya mwezi huu.
Ndio.
Kitu ambacho watu wengi wamefumbwa zaidi na hawawezi kujua nini ambacho kinaenda kuhappen.
Yeah.
Lakini kupitia sisi tutakufahamisha kila kitu ambacho kitatokea siku hiyo, na kwamba tayari tushatuma spy wetu ambaye yuko anafuatilia nini ambacho kitaweza kuhappen.
Ndio.
Lakini za ndani kabisa inasemekana kwamba kunayo ile pete ambayo tuliiona kwa mwanadada Kajala akiwa ameiweka kwenye Insta story yake, na ni pete ambayo alidondoka nayo mzee mzima Harmonize baada ya kutoka juzi kwenye show yake ambayo ilikuwa ikifanyika nchini Uturuki.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Sasa moja kati ya story kubwa au gossip ambazo tuliweza kuzipata kuhusiana na hiyo tarehe 25 ni kuhusiana na hiyo pete, kwamba kunacho kitu ambacho kinaenda kuhappen kikiwahusisha wawili hawa.
Ndio, ndio. Pete.
Sasa sijui ni nini, lakini mwenyewe unaweza ukaguess nini ambacho kitaenda kutokea kutokana na kwamba tushakusogeza na kila kitu ambacho unastahili kukipata.
Ndio, ndio. Ndio.
Kunayo pete ambayo imenunuliwa tarehe 25, kutakuwa kuna family party, unaweza ukaona nini ambacho kinaenda kuhappen siku hiyo.
Yeah. Pengine kwa kawaida tunafahamu kwamba pete inakuwaga ya ndoa au ya uchumba.
Yeah.
Kwa hiyo kati ya hivyo vyote tusubirie kitu kimoja, na pengine itakuwa ni ya uchumba kuelekea ndoa. Tunafahamu Harmonize mwaka kati ambao alitangaza ndoa, moja kati ya ofa ambazo aliziweka kuweza kumrudisha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, ni pamoja na ofa ya ndoa.
Mm. Mm. Ndio. Yeah.
Tunafahamu alinunua magari, alinunua bidhaa tofauti tofauti za goldi, lakini alinunua vitu vingi vya kuhakikisha anaweza kumrudisha rasmi mtu mzima Kajala. Sasa kikubwa ambacho tunazidi kukitazama this time around kikihusiana na Kajala pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music World, tutegemee ndoa muda wote, maybe tarehe 25, kwa sababu wamesema ni party, pengine inaweza ikawa ni engagement party, ndo anamengage rasmi, anamvisha pete ya uchumba, na siku za mbeleni pia tutegemee kuona vitu vingi.
Yeah. Yeah, ndio.
Imekuwepo trend ya Harmonize kuwa anatangaza baadhi ya matukio alafu anayaahirisha, likiwemo tukio la tarehe 2 mwezi wa 7 ambao ilianzia tarehe 29 mwezi wa 5, akawa anaahidi kufanya Afro East Carnival, ikasogezwa mbele mpaka tarehe 2 mwezi wa 7.
Yeah. Yeah. Ikasogezwa.
Lakini ukiangalia kwenye zile post ambazo amekuwa akizipost Harmonize, Hamna tena hicho kitu.
Mm.
Pengine ni kitu gani ambacho kimekuwa kinasababisha vitu hivi na nini kifanyike hapa katikati kwenye uongozi mpya wa Kajala?
Nafikiri kitu ambacho kimekuwa kikichangia ratiba za Harmonize kuweza kuvurugika ni kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa yupo kwenye peak ya furaha, kwamba kitu ambacho kinamnyima muda zaidi wa kuweza kuandaa ratiba zake na kuzifuata kama ambavyo inastahili.
Ndio. Ndio.
Muda mwingi amekuwa sasa hivi akiutumia na mwanadada Kajala, kama ambavyo tunasema penzi bado ni jipya kwa sasa, na kwamba bado anayo airtime ya kutosha, kwa anakula time kidogo na kuweza kusahau majukumu yake kadhaa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Da.
Lakini kitu kingine ni kwamba labda kwenye management yake kuna kitu ambacho kimelegea kidogo, kwa sababu wamekuwa wakipanga ratiba zao lakini hawawezi kuzifulfill. Sasa kitu ambacho tunampa nafasi kubwa mwanadada Kajala kwenda kuanza kushughulika nacho.
Ndio. Ndio.
Kama show iliweza kutangazwa itakuwa tarehe 29, lakini tukaona wamekuja na sababu kwamba wameweza kuipostpone na kitu ambacho walitueleza ni kwamba walikuwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuweza kufanya kitu kikubwa na cha kipekee.
Ndio, ndio.
Wakaweza kuthibitisha kwamba kutokana na kwamba tarehe 29 ikuweza kufanyika, watu wategemee tarehe 2 ya mwezi wa 7 itaenda kuhappen na itakuwa ni bonge moja la show ambayo kimsingi litaacha historia, lakini pia anataka kushangaza ulimwengu kwa kujaza ule uwanja wa Uhuru.
Ndio.
Sasa at this time hatuoni tena hiyo habari ikiongelewa na watu wengi wamekuwa wakijiuliza what's going on, labda Harmonize amekuwa akituadaa tu na kutudanganya kwamba kunayo show ambayo inataka kufanyika, alafu mwisho wa siku anajikata hivi.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinampunguzia credit, na nafikiri mwanadada Kajala kwa vile ameingia kwenye management, kitu cha kwanza kushughulika nacho anaweza akaanza kudeal na hiyo issue nzima.
Mm. Mm. Ya, pengine ataweza kudili nayo, na kuna vitu vingi kweli Harmonize ametuahidi lakini hatujapata kuviona, ikiwemo album ambayo aliahidi kwamba itaweza kutoka Juni mwaka huu, lakini tunaona Juni inafika katikati, hatuoni tena kitu chochote ambacho kinahusiana na album ya Harmonize ambayo mpaka alitaja jina la album yenyewe akasema itaweza kuitwa Smokers Vision.
Yeah. Hatujaona kitu.
Hatujajua ni kitu gani kiko behind, let us wait and see. Lakini pia Kajala inabidi pengine aweze kushughulikia hadi zile ahadi za nyuma ambazo Harmonize alizitoa. Moja kati ya kitu ambacho alikisema Harmonize, especially kipindi ambacho anaanza kuisimamisha vizuri Konde Music Worldwide, anakuambia kwamba anaanzisha media house yake kwa maana ya Konde Boy TV pamoja na Konde Boy FM.
Ndio.
Sasa mpaka sasa hivi hatujaona maandalizi ya namna yoyote wala hatujaona kitu chochote ambacho kinazidi kuendelea. Pengine kama Kajala anaweza akafika pale na kuweza kuchagiza mpaka hizi media zikaweza kutengenezwa, unahisi italeta utofauti mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava kwa msanii kama Harmonize kumiliki media yake?
Yeah, nafikiri itaweza kuleta utofauti kwa sababu tunaona ushindani ambao unapatikana na kutokea kwenye media hizi zingine zingine.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kuna baadhi ya media tumekuwa tukiziona zikiendelea kubania wasanii kwa kigezo cha utimu fulani. Sasa kama Harmonize naye atakuja, atakuwa ameongeza nguvu kwenye media, na kwamba sio tu kwenye media lakini pia ataendelea kupush muziki wa bongo kwenda mbali zaidi.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kuna uwepo wa vituo vingi vya TV au media nyingi kunasogeza mbele zaidi matangazo na kufanya muziki wetu uweze kufika mbali zaidi.
Ndio. Sawa sawa, we got no more words to say. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Tuna sign out.